Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, wamama wenzangu na mabinti wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Leo Bwana Yesu anatusaidia kwa neno la kutusaidia kubaki katika utulivu. Neno la kutusaidia kubaki katika utulivu mbele zake katika siku ya mwisho. Siku hizi za mwisho tunazopita nyakati hizi. Kina mama na mabinti, neno letu ni kutusaidia kwa sababu tunapita nyakati ambazo mapito yenyewe, maisha yenyewe, mazingira yenyewe yanataka kutuondolea utulivu mbele za Bwana. Ninaamini wote, wengi wenu mnaelewa thamani ya kuwa katika utulivu mbele za Bwana. Utulivu mbele za Bwana, Roho wake Mtakatifu ni kitu cha thamani mno. Ukikosa utulivu, mpendwa, kwanza safari yako ya mbinguni utakuwa kama unatangatanga, unatapatapa, yani mtu ambaye yuko kwenye maji anataka kuzama. Pili, una hatari ya kuenda njia unadhania ni sahihi, kumbe sio. Kwa sababu gani? Huna utulivu, huwezi kusikia dalili, kusikia maelekezo. Roho wa Mungu anaongea na watu mbalimbali kwa njia mbalimbali. Wewe jinsi anavyoongeaga na wewe Roho wa Bwana, kwa sababu hauna utulivu, utashindwa kujua hii njia ninayoenda natakiwa nitengeneze mahali fulani, natakiwa ni sio huku ninavyodhania, natakiwa nipinde kona hapa niende huku. Utajikuta huko nje ya njia, huko kwenye njia nyembamba kabisa iendayo uzimani. Utajikuta wewe yale ambayo unapaswa kutimiza mbele za Bwana, kwa sababu kila mwanamama ni yuko katika lindo na binti. Hebu tuende kwenye andiko linalotukumbusha ile neno. Neno letu la kutukumbusha hilo linatoka kitabu cha Yeremia 31. Hili neno huwa linanikumbusha sana kusimamia nafasi ile Mungu ambaye ametuitia ya kuomba, ya kuomba, ya kunyenyekea. Na kuambia unyenyekevu sio safari nyepesi, kutulia mbele za Bwana. Mstari wa 22, ukianza 21, inasema, jiwekee alama za njia, jifanyie miti ya kukuongoza, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile ile uliyoiendea. Rudi tena, e Bikira wa Israeli, irudie hii miji yako. 22 inaendelea kusema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Hili neno mwanamke atamlinda mwanamume, lielewe vizuri sana binti wa Yesu Kristo, lielewe vizuri sana mama mwenzangu. Tunawalindaje wanaume? Sio kwa kuuliza umetoka wapi, sio kwa kushika simu yao tutafute password tufungue tuingie. Sio kukaa macho usiku nashindwa kulala kwa amani, sijui yuko wapi, sijui ameenda wapi. Tunawalinda magotini tukiomba na kumsihi Bwana. Tunawalinda kwa hekima. Tunawalinda kwa kujaa neno la Mungu. Kwa maana maombi ya mtu ambaye hajaelewa maandiko yanasema nini, ni hatari hayo maombi kuwa makelele mbele za Bwana. Ni hatari mtu kuomba visivyo. Ni hatari mtu anaishia kuomba anasema, mbona mimi nimeomba sana sijibiwi? Tunamlindaje mwanamume? Hapo nimezungumzia tu kwa mwanamume wa aina moja, mume. Mpendwa wangu, wanawake tumeitwa kulinda wanaume kwenye jumuiya zetu. Kwako unawezekana wewe ni mama mwenzangu, una watoto wako wa kiume, una kaka zako, una wajomba baba wadogo. Kama una neema baba yako mzazi bado yuko hai, Unamuombeaje? Hebu niambie, hao wote niliowataja mpaka hapa, kwanza sijafika mbali, sio wote unawaombea maombi yamefanana. Kila mtu ana ombi lake, anatakiwa umwombee. Somo letu ni kuhusu kuwa na utulivu mbele za Bwana, na nia mojawapo ni hii: utalindaje lindo lako mwanamama wa Yesu Kristo, binti wa Yesu Kristo, kama huna utulivu mbele za Bwana? Unalindaje? Yaani wewe ukiomba, wazo hili limeingia, wazo hili limeingia, hiki hiki, simu iko wazi, ma message tin tin tin, yaani hujatulia mbele za Bwana. Unalindaje? Kuna hatari wa mama kutokuelewa kwetu jinsi ya kulinda. Kuna hatari kujibu maswali magumu siku ya mwisho. Wewe tulia mbele za Bwana, uelewe lindo lako ni lipi. Ndiyo maana mwanamama yoyote yule, mama mwenzangu, una ndoa, labda bado hauna ndoa, au ni binti unategemea kuwa na ndoa, wewe siku zote muombe Mungu akujaze nguvu, akuongeze mbinu, akuongeze nguvu, akuongeze uweza na neema ya kutulia katika maombi. Kama huwa unafunga kwa jinsi fulani, wewe mwambie Mungu kila wiki unapoingia mafungo. Mwanamama anayejitambua anaingia mfungo kila wiki. Siku hizi ni za mwisho, muda umekwisha sana kabisa kabisa. Chochote kinaweza kikatokea wakati wowote. Usitahayari mama yangu, tunadharauliwa, tunakanyagiwa, tunaitwa majina, tunaambiwa tumechanganyikiwa, tunapoteza muda wetu. Kuna watu kabisa wanakuambia wewe unajisumbua, wewe ni wa jehanamu tu, unajisumbua. Mama, tulia mbele za Bwana, shika lindo lako. Yamkini katika wewe kushika lindo lako, hujui Bwana Yesu atakukumbukia wapi wewe binafsi. Shika lindo lako, watu wa familia yenu, watu wa nyumba yako. Nina mwingine ana wake, yani unapata kipato kupitia hiyo ajira, huyo ni bosi wako, ndiyo mshirikina, ndiyo haeleweki. Unamuombea vipi? Shika lindo lako vizuri. Na kushika lindo lako vizuri kunataka utulivu mbele za Bwana. Lindo unalishika kwa maombi. Maombi yenye nguvu yamejaa maandiko, yamejaa uvuvio wa Roho Mtakatifu na kupitia neno lake. Mpendwa wangu, kiukweli kwa Roho Mtakatifu kukutumia vizuri, bila maandiko utakuwa bado unapiga ngumi tunaita za hewa, hazifiki popote. Watu uliounganishwa nao, yule baba watoto wako ambaye ndio amkujaliwa kuwa kwenye ndoa, maanake ulikuwa hujamjua Yesu wakati huo, ulikuwa wakati ule wa tulipita nyakati za ujinga wa maandiko, hatujui maandiko, tulipita tukaangukia kubaya. Na kuambia yule baba watoto, si una watoto naye wako hai, yule baba watoto usizembee kushika lindo lake, kumwombea rehema, kumwombea wokovu, kumwombea Bwana amtoe kule aliko. Sitakwambia kwamba utamuona akitoka ukiwa wakati huu wetu wa kwetu, hatujui, ni siri za Mungu. Lakini heri wewe iandikwe na malaika yule anayetembea anaandika mambo unayoyafanya. Alikuwa anashika lindo kwa huyu baba watoto wake, sio tu kwa ajili ya baba watoto wako, watoto wako na wajukuu na vitukuu, yale yanayomsibu huyo baba watoto wako huyo. Usiposhika lindo lako vizuri, ukamwombea toba, ukamwombea rehema, ukamaliza, Roho wa Mungu anakupa hekima. Sasa ndio na mamlaka, unatumia Mathayo 18:18, unafunga laana zote zisitoke kwake kuja kwa watoto na wajukuu, mabaya yote. Maanake kama anatenda maovu kule, anadhulumu watu, anatesa watoto wa watu, anabebesha mimba watoto wa watu, anafanya anachokifanya, ameingia makundi na madhabahu zisizoeleweka, unaombea yale asikute watoto wako. Mnanielewa ninachoongea kina mama wenzangu na mabinti? Tulia mbele za Bwana, shika lindo. Wewe mwenyewe kwa magoti yako mawili, wewe mwenyewe Kwa maandiko yale, hata kama huna neema ya kujua kusoma, sikiliza maandiko sana. Pambana, unapika, unafanya usafi, unafua nguo, wewe unasikiliza maandiko. Biblia, kuna waliosoma Biblia, yaani amesoma kitabu na kitabu na kitabu na kitabu na kitabu na kitabu. Fuatilia hao. Fuatilia hao. Kuna waliopewa hiyo kazi na leo hiyo neema. Maandiko, maandiko, kushika lindo. Nimetoa mfano wa kwenye familia, mume, kaka, dada, baba mdogo, mjomba. Usisahau viongozi wa kanisani kwenu, mchungaji wako. Unashika lindo mama vizuri wewe? Binti wa Yesu Kristo, unashika lindo vizuri? Au unajikuta kwenye mitego ile wanaingiaga wanawake ya kuzungumzia watumishi wa Mungu? Wewe, wewe, wewe. Mungu hajabadilisha neno. Amesema usiguse masihi wangu. Hebu tuangalie maandiko. Mama mwenzangu, binti wa Yesu Kristo, hebu fungua Biblia yako kwenye Zaburi 105. Zaburi 105. Nenda hapa mstari wa 15. Kwa sababu hapa Bwana alikuwa anazungumzia kuhusu, anazungumza na wana wa Israeli. Lakini ile andiko huwa tunakumbushwa ile andiko. Akisema msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Mwana mama, tafadhali, mama yangu, binti yangu katika Yesu Kristo. Unapo tena nikwambie, nimesema kwa kuongea, tuanze kwenye mawazo. Unapomwazia visivyo mtumishi wa Mungu, wewe unajitafutia hukumu. Usijali wanatembea hawaeleweki, nguo imeenda kule, sijui yukoje, yani havikuhusu. Ulikuwepo alivyoitwa? Ulikuwepo mama mwenzangu, ulikuwepo binti? Kama ndio mchungaji, wewe umejiweka chini yake. Wewe ujue ushike lindo tu, shikia lindo lako. Tumeambiwa tusiwaguse. Gusa masihi wangu. Kuwawazia visivyo, kuwawazia tunawahukumu, kuwawazia huyu mbona tumueleweki, huyu ati amepotea njia. Wewe unaweza kujua mtumishi wa Mungu amepotea njia, wameenda njia. Tunaingia hii mitego kila siku, karibu kila wiki linatokea jambo, unaingia hatari ya kuingia huo mtego. Kimbia huo mtego, tubu kabisa, tubu, tubu, tengeneza na Mungu vizuri. Tunaambiwa wala msiwadhuru nabii zangu. Tunawadhuru vipi? Unapowaza vibaya, utafungua mdomo wako, utaongea na mtu mwingine. Umeshamdhuru, umedhuru, umeharibu sifa yake, umeharibu heshima yake. Mungu aturehemu, Yesu Kristo aturehemu. Bado tunatengenezwa. Mimi kwanza, tunatengenezwa. Tunatengenezwa. Mungu anasema tutulie katika Bwana. Hili neno ndio maana utaona mbona mama atoi masomo muda mrefu. Mpendwa wangu, kama sijapewa neno na Bwana, sina haja ya kuja mtandaoni kuongea kimwili tu eti oh lazima wanione. Hiyo nilikuaga zamani. Unafundisha kimwili, ujumbe ni mkavu, moyoni mwako unajisikia ni ukame mtupu. Sifanyi hiyo kitu mama yangu. Ndio maana ninayatoa yanavyokuja, ninayatoa yanavyokuja. Nikiwa sijapewa, ina maana Mungu anataka nikae naye vizuri kwa mama, wacha mimi nishikilie kina mama na mabinti. Au tu ananitosha. Vijana na waomba mtafute wachungaji watawafundisha. Isipokuwa wewe ni mwanangu kabisa. Kabisa mwanangu nakulea. Tunafundishana mambo ya Mungu. Sawa, nitakufundisha inbox. Lakini humu kwenye mitandao, manake Biblia inaniambia mlee mwanao katika njia ipasayo. Akija kukua hata iacha. Ndio watoto wetu, vijana wetu tunaowalea, tunaenda nao hivyo. Ikitokea jambo ninatumia maandiko na muelekeza mwanangu, ile andiko lakini linasema hivi, na kuombea tu Mungu akupe neema. Nadhani hii njia ndio unapaswa kuenda. Au mtu anakuja mwanao, mwanetu, nina swali hili mama, inakuwaje hapa? Tunaelezana. Lakini wacha nifundishe kina mama au wananitosha na mabinti. Inabidi tusiwaguse. Usiwaguse wala tusiwadhuru. Maneno, matendo. Bado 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 tupo ambao tunapitishwa safari ya unyenyekevu, bado hatujanyenyekea.
Somo linalofuata baada ya hili linahusiana na unyenyekevu. Kwanza nimeambiwa hili neno hapa, Zaburi 46. Hili Zaburi 46 mstari huu wa 10. Kwenye Kiingereza ndio nitatafsiri vizuri. Nitasoma Kiingereza kule Biblia imetoka, kwa sababu Kiswahili inasemaje? Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Tukiambiwa kwenye masuala ya utulivu, lakini kwa Kiingereza ndio utaielewa, itakuingia vizuri. Inasema be still, yani tulia. Ukiwa still hautikisiki, haugeuki, hausogei, haufanyi chochote, umetulia tu. Yaani unajua umetulia, umetulia kupita maji ya mtungi. Umetulia kama vile huko mafichoni simba anapita huko nje. Be still ina maana hufanyi chochote, umetulia, uwazi chochote cha kujiwazia, useme ngoja nifanye hiki. Be still and know that I am God. Tulia na ujue kwamba mimi ni Mungu. Ndio tafsiri ya Kiingereza moja kwa moja inavyosema hivyo. I will be exalted among the heathen. Nitainuliwa katikati ya mataifa. Heathen hapa ni watu ambao sio katika imani. Mtu ambaye hayuko kwenye imani anaitwa heathen. Ni kama tuseme wanaita saa ingine tuseme inakaribia neno sijui ni kafiri. I will be exalted in the earth. Utulie, tutulie, tumeambiwa kina mama na mabinti, tutulie na tujue yeye ni Mungu. Wengi hatujamjua Mungu, mpendwa wangu. Wengi tunamsikia tu Mungu kwenye mitandao hii. Wengi hatujatulia Mungu atujulishe yeye ni nani vizuri, hatujatulia. Tunakimbia kina mama, tukiamka asubuhi, jamani chai, jamani usafi, jamani kuku hapa, kuku hawajapata chakula, mbuzi hawajala, ngoja nikatie majani ng'ombe hapa, natakiwa kazini, usafi, kufua, watoto kulea. Yani tunakimbiza. Mama, tafuta muda wako na utulivu na Bwana. Utafute kama almasi, utafute kama dhahabu. Ngoja nikwambie mpendwa, nilianza kuambiwa mimi masaa fulani yakifika nazimisha simu. Nilianza kuelekezwa hivyo, nazimishwa simu. Sasa hivi natoa hili somo kwa kina mama na mabinti, nimezima simu zote, ninatulia mbele za Bwana. Na ninajua kuna sehemu yangu nyumbani, nina kagodoro kangu mimi ninakaweka chini hivi. Kagodoro kamefunikwa na ngozi tu hivi kembamba. Kuna sehemu yangu naweka kagodoro, ninakaa na Yesu wangu asubuhi. Namshukuru sana Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Zikifika saa fulani mapema anakuamsha na usingizi unakata kabisa, unaisha, unakaa pale na Bwana. Simu sijawasha saa hizo, sitaki kuwasha simu wala kitu chochote. Ninakaa tu na Yesu wangu. Bwana Yesu, nimeota kitu fulani leo. Oh Bwana Yesu, nashukuru nimeamka salama. Nitaelekezwa kama ni maandiko. Lazima kila siku ule muda wako na Bwana, soma Biblia. Tafuta Biblia. Wengine tumefika umri, Biblia zenye maandishi manene makubwa ndio tunazipenda hizo. Unasoma kwa urahisi bila kukakamua macho. Soma kwa ratiba wewe ambayo una neema ya. Unahitaji ratiba, tutakushauri mpendwa. Kuna jinsi unaweza ukasoma Biblia. Tafadhali. Kuna vikundi vina neema wanasoma Biblia kila siku, makundi ya kina mama yapo yana hiyo neema, wapo wana hiyo neema. Tafuta muda wako, hata kama unasoma mwingine na unasoma na kwenye makundi, lakini pambania. Malaika wangu Roho wa Mungu alikuwa ananisemesha. Malaika wako ananiambia mimi, anaandika unapofungua Biblia ya kitabu, ndio anaandika umesoma Biblia. Mimi binafsi ya simu dijitali ya kwenye kompyuta haiandiki. Niliambiwa usijiaminishe eti unatoaga masomo, unanukuu maandiko mle. Hakuna hiyo. Biblia muda wako na Bwana. Utakuta unaenda tarehe, labda unaweza ukatumia njia mbalimbali. Unaweza ukasema leo kwa mfano ni tarehe 16 mwezi wa 8, Zaburi 16, Mithali 16.
Unaenda 17. Ikifika 30 kwenye Zaburi itabidi uendelee 31, 30, unaanza tena 32, unakwenda, unakwenda, unakwenda. Usikubali. Ukiruka siku moja, ina maana kesho kutwa yake unasoma 2, unalipiza. Na unasoma kwa utulivu. Tumeambiwa kina mama, ujumbe huu niliopewa niwaletee. Be still, tutulie na kujua kwamba yeye ni Mungu. Mama yangu mpendwa, mama mwenzangu, binti wa Yesu Kristo, wanawake tutafatwa na majaribu mbalimbali. Watu ambao mko kwenye ndoa mtafatwa na majaribu mbalimbali. Ndio maana nashikilia maandiko. Tulia na maandiko. Maandiko anakuambia nini? Maandiko anakuambia wewe nyenyekea hata ukionekana mjinga. Endelea kunyenyekea, ulishaingia kubaya. Sasa Mungu anakutengenezeaje njia ya kutengeneza hapo umeingia pabaya? Nyenyekea, tulia mbele za Bwana. Atatengeneza njia pasipokuwa na njia. Tengeneza njia, tulia. Ukiwa na utulivu, ina maana huna wakati wa kuwaka hasira na mtu. Huna wakati wa kubeba makwazo na mtu. Huna wakati wa kunung'unika, mbona amenifanyia hiki na akanifanyia hiki, ona na leo ameniambia. Mama. Kuwa mwepesi kusamehe na kutengeneza. Kuwa mwepesi kusamehe na kutengeneza. Mpendwa, makwazo ni mtego wa adui shetani, mama yangu. Tulia mbele za Bwana. Makwazo na majaribu ni mitego. Ni mitego ya adui, anatafuta, anajua wewe ukiwa umebeba makwazo, ukiwa una uchungu moyoni, maombi yako yanafika wapi? Na tumeambiwa sisi ndio tunalinda wanaume. Na wala sikumalizia maelezeo, maanake nimesema wachungaji tuwaombee. Nitarudi huko, lakini tumalizie hapa. Makwazo ni mtego. Maombi yako yasisikilizwe. Wewe uko kwenye njia ya hatari, tayari mguu wako umeshaanza kuelekea mbio kule kwenye njia ya pana isiyoenda uzimani. Tayari hakuna kitu kinajisi kitaingia mbinguni. Sasa ukiwa umebeba makwazo, ukiwa umekasirishwa, huwa haraka kutubu na kusamehe yule mtu. Kwa sababu gani? Umesha najisika. Yaani Mungu anakuangalia vipi? Anakusemesha vipi? Anakujibu vipi? Kuwa makini katika utulivu. Turudi kule kwenye andiko linalosema mwanamke atamlinda mwanaume. Hilo nitalizungumzia mara kwa mara. Tunajisahau. Achi chakula. Oh, afanye hiki. Oh, anarudi usiku. Oh, anaongea na kahaba. Ni sawa, wanaume wanafanyaga vituko vibaya sana. Wanaume wanatumikaga vibaya sana na adui. Lakini mpendwa wangu, shikilia lindo lako. Unataka kuwa hivi? Kuna somo nilitoa linasema, wewe amua, sio wa kuachwa. Sio wa kuachwa. Yaani kwamba sio wa kuachwa. Unyakuo ukitokea hapo mlipo, amue wewe sio wa kuachwa, sio wa kubaki. Hata iweje. Pambania hilo. Katika swala la kulinda lindo, tunaombea, tunatakiwa tuombee watu wa nyumba zetu, watu wa familia, watu tuliozaliwa pamoja, tuliokuwa pamoja kwenye familia, mabinamu, baba wadogo, baba wazazi, wajomba. Unaenda mtaani unaombea yule mjumbe wa nyumba kumi, yule mshirikina yule unamjuaga, korofi yule, unamwombea huyo huyo. Unaombea mkuu wa wilaya, mkuu wa kata, mkuu wa tarafa, mkuu wa mkoa, unaombea waziri, unaombea mawaziri, madiwani, unaombea rais, viongozi wa nchi. Unawaombea, unashika lindo lako, mwanamama na binti wa Yesu Kristo. Bwana aliniambia kuna matokeo yatatokea siku hizi ni za mwisho, lakini ole wako yatokee kwa sababu hukuomba. Niliambiwa ole, ole, ole. Mwanamama, sijui wewe Mungu anakusemesha vipi, lakini ninaamini hili andiko, haya maandiko mawili, Zaburi 46:10, tutulie. Ujumbe wa kiini cha ujumbe ni kwamba tutulie mbele za Bwana. Tutulie mbele za Bwana. Sio mashindano humu mitandaoni humu. Sio mashindano hii safari ya wokovu. Huyu ameokoka tu mwezi uliopita ameshajazwa Roho Mtakatifu, mimi bado. Sio mashindano. Tembea na Bwana, mpendeze Mungu.
Mwanamama, mpendeze Mungu na usijidanganye mama yangu kwamba shida zitaondoka. Wewe umekataa kumfuata Yesu vizuri, umekataa kumtii Yesu Kristo, umeng'ang'ania vya kung'ang'ania. Tunaongea unatuona tumechanganyikiwa. Utakatifu wa ndani na nje. Tafuta research maana yake. Tafuta, acha mapambo, acha mapoda, acha ma makeup, acha mawigi, achana nayo. Achana nayo. Lindo lako, amani yako iko wapi? Oh, mume wangu yeye atakuwa anatoka nje, ananitusi. Huyo mwanaume wako kwa sasa hivi yuko kwenye kifungo cha kutoka tu nje. Whether umejipamba au hujajipamba. Unaweza ukajipamba, hutamzuia kutoka nje. Okoa nafsi yako kwanza. Simamia andiko. Sijakwambia uwe na kiburi naye. Mnyenyekee, mtumikie, yani muhudumie kama mume wako vizuri kabisa. Lakini Yesu wako awe ni mbele. Yesu wako awe ni kwanza. Inawezekana mwanamama unaambiwa usiingie ibada, usiende ibada. Hakikisha nyumbani kila kitu kiko sawa, kila kitu kimekaa vizuri. Ukipata neema ya kwenda ibada, nenda ibada. Ukishindwa kwenda ibada, fuatilia mtandaoni. Ila usikubali kitu kikakunyima, yani hakuna cha kukuweka mbali na upendo wa Mungu Baba. Tulia mbele za Bwana mama. Tulia mbele za Bwana. Majaribu ni mengi, hofu, mashaka, taarifa za habari, uchumi unagomba, chakula hakuna, sijui ni. Tulia mbele za Bwana. Penda kuwa katika hali ya kufunga na kuomba, ukimuuliza Bwana fanye nini. Ujumbe tumepewa leo hii, tutulie, tujue kwamba yeye ni Mungu. Itafsiri moja kwa moja kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza, Kiingereza kwenda Kiswahili. Tukitulia ndipo tutamjua Mungu vizuri. Kuna mlango unahitaji akufungulie. Saa ngapi utasikia mlango ni huu, pita? Anakuja mtu anakuambia tufanye na wewe biashara. Saa ngapi yule mtu Mungu atakwambia fanya naye au sifanye naye, utaishia pabaya. Saa ngapi kama hatuna utulivu? Ndio maana mtoto wako ana tatizo fulani, unamwombeaje? Unatafuta, ana tatizo, unasuluhisha vipi? Ni kwa vile utakapotulia ndio utaweza kusikia suluhisho ni hili hapa, jibu ni hili hapa, amani iko tukifanya hivi na hivi, hapa tumekwama kama familia, tunataka tufanye hivi na hivi. Ukiwa katika hali ya upende muda wako na utulivu, ulinde huo muda wa utulivu kuliko kitu chochote maishani mwako. Yaani unatulia mbele za Bwana, unamuonesha upendo, unyenyekevu, unamuonesha ibada, unamsifu, unamwabudu, unamheshimu, utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Katika hali kama hizo utakuta ndio Roho wa Mungu anakusogelea zaidi na zaidi na zaidi. Kwa maana huwezi kusema nimejazwa Roho Mtakatifu imetosha. Tunatakiwa tujazwe zaidi na zaidi na zaidi. Kila wasaa ukipatikana, kila fursa ikipatikana ya kujazwa zaidi, uitafute hiyo fursa, ni ya thamani sana, ipiganie, ipambanie. Tumeambiwa tutulie. Kuna kitu kielewi kinakunyima amani ya moyo wako. Kumbuka Zaburi 46:10, be still and know that I am God. Nitainuliwa katika mataifa. Pambania we kumuinua Yesu Kristo. Pambania, mwambie Bwana Yesu, ukinipitisha hapa salama, nitalisifu na kuliinua jina lako. Nitashuhudia kwa mama wengine na mabinti wengine kwamba Bwana Yesu unaweza. Haleluya. Ujumbe huu tumeletewa leo kutoka Zaburi 46 mstari wa 10 ni kutukumbusha tujifunze kutulia mbele za Bwana. Kuna mambo mengi sana ya thamani, mengi mno ya thamani. Tusirukeruke hapa na pale. Kutokuwa utulivu pia ni kuruka madhabahu hii kwenda hii, kuruka. Hapana, hapana. Tulia madhabahu moja, ili Bwana Yesu akirudi anakuhesabu wewe ni madhabahu gani, chini ya mchungaji gani. Hukumu ya yule mchungaji anavyoendesha huduma, whether kwa utakatifu au sio, kuna baadhi zitawaangukia waumini. Mnajua kabisa mchungaji wenu anauzaga maji na mafuta. Mnajua kabisa mchungaji wenu anaruhusu mapambo ya kila aina, vimini kwenye kwaya vimejaa humo, manywele bandia yamejaa humo, lakini bado unaendelea kwenda.
Utakuja akiulizwa maswali magumu yule, utaambatanishwa naye. Sikwambii kwa kutishia, na kuambia kitu ambacho kitatusaidia wengi. Mpendwa, tafuta kanisa la utakatifu. Sio kwamba ni rahisi, ni ndio, ni gumu, ni mbali, uliko ni mbali. Tafuta kanisa la utakatifu, tulia hapo, kwa sababu cha kumi chako kitaenda wapi? Peleka kwenye mchungaji ambaye anatunza utakatifu, anafuata maandiko, anamtii Bwana, anamlingana Bwana. Ndio ukimwombea maombi yako, hebu niambie maombi ya linganisha maombi, mchungaji wako inabidi umuombee. Linganisha maombi ya kumwombea yule anayekanyaga mafuta na kuuza mchanga na vitu vingine, na huku huyu ambaye anapambania utakatifu. Yupi maombi yake ni rahisi? Wa utakatifu. Huyu mwingine hujui kilichomfanya anafanya hivyo vitu vingine, kufanya biashara kanisani. Hebu niambie maombi ya kumtoa huko. Vita yake hii. Maanake kila wiki huwezi kukosa kufunga, lazima ufunge. Hivyo ubarikiwe, nashukuru sana kwa muda wako kunisikiliza. Kuwa na hali ya utulivu, hali ya kusoma neno na kuwa na hali ya nini? Ya kuwa katika maombi. Kina mama na mabinti, endeleeni, wanao mnatafuta njia ya kusoma Biblia, mnatafuta njia ya kuwa na kukua katika neno, kukua katika maombi. Karibu, tutakuunganisha. Muda wa maombi nitakuelekeza, nitakupa video za kuanzia ukapate kawaida ya maombi, lakini usikae bila kuomba. Hata kama umeokoka jana au umeokoka miaka 20, 30 iliyopita, kuwa katika hali ya maombi, na yawe maombi yenye mshiko, sio maombi ambayo shetani wanacheka, malaika wanashindwa, hujawapa na, yani wanashindwa kabisa, wafanyeje? Haleluya. Barikiwe. Roho wa Bwana anasema nimeongea vya kutosha, malize hili somo. Barikiwe na tutaonana katika somo lijalo. Amen.